Luka 23 mstari wa 36, taanzia mahali pale tukiteremka. Luke 23 verse number 20, verse number 35, 36, 35. Taanzia mstari wa 36. The soldiers came up and mocked him. They offered him wine vinegar and said, "If you are the king of Jews, save yourself." There was written a notice above him, which read, "The King, this is the King of the Jews." One of the criminals who hung there hurled insult at him and said, "Are you the Messiah? Save yourself and us." But the other criminal rebuked him. Don't you fear God?" He said, "Since you are under the same sentence, we are punished justly, but we are getting what our deeds deserve. But this man has done nothing wrong." Taka unisomee kufikia mahali pale, mstari huo wa 42. Somee kwa lugha ya Kiswahili.
Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, "Kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe." Na juu yake palikuwa na anwani, "Huyu ndiye mfalme wa Wayahudi." Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu, akamkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo?" Naye
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukashiriki neno hilo katika ibada ya leo, na Bwana ataenda kuwa mwema. Bwana ataenda kuwa pamoja nasi katika upeo ule na katika njia ile, na jina la Bwana litabarikiwa. Maandiko inasema ya kwamba na maaskari wakakuja wakamzunguka Yesu wakiwa na madharau, wakampiga na wakamwambia, "Kama wewe ndiye mfalme, basi jiokoe toka mikononi mwetu." Bwana asifiwe sana. Wakawa na jambo ambalo waliokuwa wamelitazama na wakaliona, na wakawa na mioyo iliyokuwa na migumu, na hivyo wakaingia katika upeo ule wakiwa na madharau, wakiwa na maneno ya madharau, wakiwa na maneno ambao yalikuwa ni ya kumkashifu Bwana, wakiwa na maneno ambao yaliyokuwa ni ya kumdharau Bwana. Na hivyo wakamwambia, "Kama wewe ndiye Bwana, basi jiokoe toka kwa matatizo uliye ndani yake, na ukijiokoa tutajua ya kwamba wewe ni Masihi." Na kutoka mahali pale wakamuingiza katika chumba ili wampige na wamshambulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamtoa kwa mfalme, wakamtoa kwa gavana na dhihaka, wakasema ya kwamba huyu anastahili kupata mapigo na anastahili kifo. Lakini alipoangalia akawaona hawa hawajui walitendalo, akawaachilia wakaitekeleza. Wapendwa, majira ni mengi ambao tumefikia katika nafasi za kupata haki Katika maisha yetu, lakini wanaotuzingira, wanaotuzunguka wanakuja kwa madharau na dhihaka, wanakuja na mbinu za kutupiga na kutuhangaisha. Askari hawa
walikuwa wameiona miujiza ambao Kristo alikuwa ameitekeleza. Askari hawa walikuwa wameona miujiza ambayo ilikuwa imetendeka katikati ya watu.
Walikuwa wameona kazi ambazo zilikuwa zimetendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, wale watu watakao tupiga sana na watakao kupiga sana ni watu wanajua kile kitu umetenda na kile umetekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Au watainuka kwa njia iliyo ya kipekee, watainuka kwa mipango iliyo ya kipekee, wakamwendea Yesu akiwa ameketi, akiwa ametoka kuwalisha watu karibu 4,000, akawalisha toka mlimani. Na hivyo baada ya kuwalisha wakaondoka,
na walipoenda kuingia akapatana na askari wakimtafuta,
wakamwambia sasa majira yako imekwisha, wakamwambia sasa wakati wako umekwisha, wakamwambia sasa tunataka kuona miujiza ile ambayo umekuwa ukitenda, tunataka tuone ni kitu gani ambacho umekuwa ukitekeleza. Na kuanzia mahali pale
wakaanza kumuonyesha madharau, wakamnywesha siki. Wanamwambia honja usikie. Bwana asifiwe sana.
Wanamwambia onja usikie, wanamwambia onja, hii ndiyo kipimo ambacho tumekupimia. Wanamwambia onja hii, maana hii ndiyo ambao tumeweka kwa ajili yako, hii ndiyo kitu ambacho tumekiweka kwa ajili ya maisha yako. Na hivyo wakakaa, wakapepelezana, wakapeleleza, wakamuingiza, wakaingia naye
wakiwa na dhihaka na madharau.
Na hivyo kutoka mahali pale wakaanza kufuatilia maisha yake, wakaanza kumpiga, wakaanza kumhangaisha, wakaanza kumtesa, wakampeleka msalabani,
wakamwangika. Bwana asifiwe sana. Ukisoma mstari huo utaona wakimwambia kama wewe ndiye mfalme wa Wayahudi jiokoe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umeshawahi fika katika tatizo unaohitaji kusaidiwa, na badala ya kusaidiwa wanaostahili kukusaidia wakuambie unajifanyanga umeokoka sana, wacha wokovu ukusaidie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu wanaostahili kusimama nawe, badala ya kuja wakutetee, wanakuondokea, na wale walio karibu nawe
unajua hawakwambii kwa sababu wanajua wokovu unakusaidia. Wanajua jambo uliye ndani yake sasa haiwezi kuondoka, ni mpaka ulipitie.
Hivyo
wanakuelezea kwa madharau, wanakwambia si ujitoe,
si unasemanga umeokoka. Sasa ile wokovu ambao unasemanga uko nayo si ukuokoe. Yale matendo ambao unatuonyeshanga, yale maombi unaombanga, si sasa yaonekane na yasikike. Haleluya. Ya kwamba wakatembea wakimudhihaki na wakimpiga.
Walikuwa wanamuelekeza msalabani,
walikuwa wanaelekeza kumwangika msalabani, walikuwa wanaelekea ili wakampea wakamwagike, na hivyo wakawa wanaenda wakiwa na madharau
na wakiwa na hali ambayo si nzuri. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umeshawahi patana na watu umekosea makosa kidogo na wanajua umeokoka. Wewe unasikianga ile kukashifu wanakuanga nayo, hata ile wokovu wanasema sasa ni wokovu ya sambani. Hawa watu ni kujifanya. And they enter into a point of arresting and Holding you into account.
Wanataka kukuhangaisha na kukutesa. Wakamkamata Yesu, wakamweka katika njia ile,
Na hivyo mahali pale
katika yale madharau aliyopitishwa, akipigwa na akiteswa, pakatokea
mtu mwingine aliyekuwa muovu sasa. Bwana asifiwe sana.
Pakatokea mtu aliyekuwa na madharau, aliyekuwa
ametenda mabaya. Umeshawahi kuona watu ambao ni wabaya lakini wako na kiburi cha ubaya wao?
Yaani mtu huyu ni mbaya, yaani mtu huyu ni mtenda mabaya, lakini ako na kiburi cha kutenda ubaya wake. Yaani mtu huyu ni muovu, lakini ako na kiburi cha uovu wake. Mtu huyu ni muovu, lakini
ako na kiburi cha kutenda yale ambayo yatekeleza.
Mtu huyu alikuwa ni mwizi na amekamatwa katika wizi,
na akaambiwa sasa tunaenda kukuangika msalabani, tunaenda wewe unastahili kufa. Alipofikiwa akasema ya kwamba akaona amesulubiwa pamoja na Masihi Yesu, akamwambia kama wewe ni mfalme wa Wayahudi, si ujiokoe na utuokoe sisi. Unafikiria hiyo ni madharau kiasi gani? Yaani tumepatikana katika matatizo, katika hali
watu wameingia katika tatizo, na hivyo sasa wanakulilia, hivyo sasa inatendeka katika maisha yao, hivyo sasa inaonekana katika mapito yao, lakini
wanakugeukia kwa dharau. Kuna watu hata leo wako na madharau ya mwizi wa msalabani.
Kuna watu hata siku ya leo wanadharau ya mwizi
aliyekuwa anasema kama ni wewe Bwana jiokoe na utuokoe,
ya kwamba hawataki kutambua kile ambacho kimeandikwa, ingawaje
juu ya msalaba kumeandikwa mfalme wa Wayahudi. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Ingawaje juu ya msalaba kumeandikwa
ya kwamba mfalme wa Wayahudi, yeye anamwambia kama wewe ndiye mfalme basi jiokoe na utuokoe.
Huyu ni mtu ambaye hataki kuelewa na kujali makosa yake,
bali anayaona makosa ya wenzie, anaona makosa ya wale wanaomkalia, anaona makosa ya wale wanaomzunguka.
Akamwambia sasa, Bwana, kama wewe ndiye Bwana na mfalme wa Wayahudi, kwa nini wache
basi? Si ujiokoe we kwanza, jiokoe, wachana na sisi,
jiokoe ndiyo utuokoe. Naye mwizi mwingine akamwambia ya kwamba
wewe nyamaza, haujui sisi tunakufa makosa yetu na huyu anakufa bure. Bwana asifiwe sana.
Ya kwamba yale mambo ambayo anayoyapitia na unayoyapitishwa
huenda hayakuwa ya kipimo chako. Kuna vitu ambazo utapitishwa ambazo si za kipimo chako, zikaletwa ndio ukamjue Mungu na ukamtambue Mungu kwa majira yale ambao
watu hawakutarajia kama Mungu anaweza julikana. Ya kwamba kuna hali ambazo zinaletwa,
maana dhihaka na dharau, wapendwa, zipo mingi. Hata nikiwauliza utaniambia, hata hapa kanisani utakuta watu wako na dhihaka, watu wako dharau, watu wa madharau hawakosekani.
Na hivyo katika ile njia unapata watu hawa
wanataka kuona Mungu unayemtumikia. They want to see God that you serve. They want to see what is happening around your life. They want to see. Bwana asifiwe sana.
Sasa katika upeo ule, wale watu wakawa wanatamani, wale askari wakawa wanatamani, wakisema ya kwamba
majira yake kusulubiwa imewadia. Ningependa nikwambie mchana wa leo, hukumu iliyopitishwa juu yako haitaenda kuwa ni hukumu ya mauti,
si itaenda kuwa
ni hukumu ya kuleta maisha mapya na hukumu na ujumbe mpya.
Itaenda kuwa ni hukumu itakaoleta mabadiliko katika maisha yako. Itaenda kuwa ni hukumu itakaoleta unguzo, maana
Mapito na njia zinapofunuliwa na kudhihirika, zinapofunuliwa na kutendeka, zinapofunuliwa na kuonekana ya kwamba utaenda kuona msaada ambao Kristo ameuweka. Watu wale walipoweka msalaba, they thought it is over. Bwana asifiwe sana. Kuna watu waliokuweka katika kona fulani wakasema hiyo tunajua imekwisha, na maneno ya hayo mambo imekwisha. Kuna watu waliyetazama wakasiona vitu zinazokuelekea, mambo yanayotokea katika mahali pale, wakasema ya kwamba hii imekwisha.
Lakini Yesu akasema ya kwamba
ingawaje watu hao wanatenda haya yote, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Haleluya.
Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Baba
wasamehe. Sasa hapo pa kusamehe ndiyo mioyo ya wapendwa wa leo wanashindwa. Baba wasamehe. Bwana asifiwe sana. Na hata leo watu wakiambiwa wasamehe, Baba msamehe, itakuwa ni kibarua. Bwana asifiwe sana. Watu wakiambiwa Baba wasamehe, Baba wasamehe, utasikia mtu akisema lazima kwanza ikue, lazima kwanza iende njia hii, lazima kwanza nifanyiwe,
lazima kwanza nitekelezewe. Ya kwamba kinachotendwa na kinachotekelezwa ni kwamba matendo ya Bwana, ni kwamba rehema za Bwana, ni kwamba fadhili za Bwana zinazostahili kutokea maishani mwako zimewekwa katika utayari. Na hivyo watu wa Bwana wanahitaji kufunuliwa mahali pale msalabani. Yesu akawaangalia,
akaangalia wale maaskari na vile walivyokuwa na dharau na kiburi. Bwana asifiwe sana. Na vile viboko vilivyotembea. Bwana asifiwe sana. Nafikiri sisi wacha kupigwa, hata kusemwa inatosha kutufanya tukasirike tusionekane tena. Wacha kupigwa. Bwana asifiwe sana. Yesu amepelekwa pointi ya viboko, lakini sisi tukipelekwa pointi ya pita, tukipelekwa pointi hii ya kusemwa na kufinyiliwa, hatutaki kuonekana tena.
utapata Utapata maisha yamekaa
kuzama na kupotea. But I want to tell you, our God is there for us. Father, forgive them, for they don't know what they are doing. Bwana wasamehe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa walio na moyo wa kusema Baba wasamehe, wajui walitendalo. Katika kisasi cha leo mimi ninawatafuta, ninaona ni kama ninaenda kukosa, kila mtu ako na hasira za moyo wake,
maana ako na mambo ambao
akiyahesabu anasikia hapana,
ako na kitu ambacho anatamani kikaweze kupitishwa katika mapito yake, kikaweze kupitishwa katika njia zake, kikaweze kupitishwa katika maeneo yake, ya kwamba anapotazama
atazami na kuona wema, anatazama na kuona viboko, anatazama na kuona dharau, anatazama na kuona dhiaka,
anatazama na kuona watu waliyeshusha moyo wake, anatazama na kuona watu waliyelete kupigwa, anatazama na kuona watu
waliyekuwa na watu wa kubomoa.
Na hivyo badala ya kuinuka na kusema
our Lord, our Father, I love and I desire it,
let them be forgiven and set free, we arise to fight them.
Twainuka kupigana nao sasa, twainuka kuanza kupambana na watu, na hapo ndipo tunapokanyangiwa. Hapo ndipo watu wengi tulio katika nafasi ile hatujakubali kwenda kupita mapito ya msalaba.
ya kwamba
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hii ndiyo Yesu akawaambia wanafunzi ya kwamba yeyote
anayetaka kunifuata abebe msalaba wake na anitoke nyuma. Wewe, Bwana asifiwe sana. Unajua msalaba unaobeba ndio unaenda kukusulubisha. Utaendelea na safari ama utarudi? Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu alibeba msalaba wake na akaelekea Golgotha. Lakini wewe ukiambiwa
beba msalaba hutaki kubeba, maana una assume na unaweza kwenda kunisulubisha.
Inawezekana niende na nihangaike, inawezekana niende na niteseke, inawezekana niende na nirudi nyuma, inawezekana niende na nikwaze, inawezekana niende na nikose kupokea. By such thinking we
remain in bondage. Bwana asifiwe sana.
Twabakia katika utumwa. Basi wale waliotazamia na yule mwizi aliyekuwa katika upande mmoja akamwambia jiokoe sasa, akamwambia
jiondoe katika matatizo haya, jiondoe sasa. Ulikuwa unajifanya. Ninajua hata watu wengi hawakubalingi wokovu wako. Hawakubali. Watu wengi hawakubali kama ukimeokoka. Watu wengi hawakubali kama unatumikia Mungu. Wengine wanaona ni kutumikia, si kutumikia Mungu ni kutafuta pesa. Wengine wanaona huyu ni kupoteza time. Wengine wanaona ni mahali pa kujificha ama ni njia. Kila mtu ako na kisababu chake. Hakuna mtu aliye na sababu sawasawa na mwingine.
Maana vile kila mtu anavyokuona na anakuwa na sababu na wewe, hivyo ndivyo visababu vyao vya kukuhukumu vilivyo katika maisha yao. Vile watu wanavyokuona na wanakuhesabu katika maisha yako, hivyo ndivyo walivyo na visababu vyao. Kuna wale watakuona waone ndugu aliyejaa Yesu, kuna wengine watakuona waone pretender, kuna wengine watakuona waone mtu ambaye ni kujipaka anajipaka wokovu. Wapendwa,
kila mbinu unaonekana naye ni tofauti,
na hivyo kama wateule twahitajika tukasimame, maana vile
mitazamo yao ilivyo mingi ndivyo vita vyako vilivyo mingi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale utasikia wamekuona wanasema huyu ni ndugu katika Bwana, ujue wanakutazama katika ndugu na kuna ule upeo wanaenda. Kuna wale wanakutazama wanasema wokovu wa saa ngapi ni kujifanya. Ujue wakati wa vita ukianza watakuja na level gani, na level ya huyu mtu si ati ni kujifanya.
Wale ambao wanakuonanga mtu nduni watakapotokea katika vita nawe
hawatakuona kama mtu aliye na Kristo, watakuona kama mtu nduni, watakudharau tu kama mtu nduni.
Wale waliokuona kama mtu aliyelemewa wakitokea mahali huko,
hata kama chenye unafanya umeweza, wanauliza ameweza nini huyu sasa huyu? Hao ni watu wa kuweza.
Kulingana na vile mtu anavyokutazama, hivyo ndivyo atakavyokupokea, na hivyo ndivyo maisha yako
yatakapoleta vita katika maisha yako na katika njia zako. Yeye Mungu aletaye wema, yeye Mungu aletaye utakatifu, yeye Mungu aletaye uzima, akalete uzima katika maisha, akalete uzima katika mapito, akalete uzima katika mwongozo, akalete uzima katika njia zako.
Ingawaje waonekana
na ikaonekana ni kama kuna dharau. Maana askari hawa walipokuwa wakidharau hawakujua kama huyu Yesu watamuhitaji awaokoe. Hawakujua kama huyu Yesu ndiyo atakayeponya familia zao. Hawakujua huyu Yesu ndiyo atakayekuwa njia ya kwenda mbinguni.
I tell you,
when people will know who you are, watakupea heshima kubwa sana.
Hallelujah. Askari hawa waliokuwa na madharau wangejua Yesu ndiye njia na ndiye uzima na ndiye kweli, wangemheshimu na wangemwinamia. Lakini kwa sababu ya kiburi na madharau yake na madharau yao, walimuona kama mpita njia tu, walimuona kama nabii tu, walimuona kama mtu wa kawaida. Ningependa nikwambie, kuna wale wanaokutazama lakini
wangekuelewa. Ai, wangekuwa wakikukaribia wanakusaluti, wanasema and praise the Lord. Here is a servant of God. Bwana asifiwe sana.
Huyu ni mtenda kazi.
Katika utenda kazi wa Bwana.
Huyu ni mteule katika utenda kazi wa Bwana. Huyu ni mwana katika ufalme wa Mungu. Wangeelewa kama Yesu ni mfalme wa Wayahudi, wote wangefika
saluti na waende wa mwanami. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mfalme yeyote akifikia kwa askari wote, as long as ametambulika kama mfalme, kila askari lazima atampea saluti, lazima atampea heshima. Hata mtu aliye mwenye mamlaka katika taifa la Kenya
akienda taifa lingine, aende atambulike kama mtenda kazi wa taifa, akipokelewa atapokelewa na heshima na atapewa saluti ya kiheshima. Lakini kwa sababu ya kutotambulika, utadharauliwa na utadunishwa. Vile walivyodharau Yesu na wakamdunisha, hivyo ndivyo wanavyokudunisha. Lakini ningependa nikwambie leo, kuanzia majira haya, hata kama hawakutambui, utukufu wa Bwana ukakutambue. Haleluya! Ya kwamba hata kama wanadamu hawataki kukutambua, hata kama wadugu, hata kama wadada, hata kama watu wa mataifa hawataki kukutambua, wacha neema ya Bwana ikakutambue leo, ikatambue maisha yako,
ikakuheshimishe mbele zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Yesu kuondoka na akarejea akiwa amefufuka, hata askari waliyekuwa wanampiga alipokufa msalabani, kukakuwa giza masaa matatu. Kila mtu alisema na kweli huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Hata askari aliyekuwa anamtandika sasa anaanza kujuta, kumbe tulikuwa tunapiga mwana wa Mungu.
Wakaanza kujuta katika mapito yao. Ningependa nikutangazie leo, ingawaje kumekuwepo na kutotambulika, majira ya
kutambulika yakaanze kufunuliwa kwako siku ya leo. Watu waanze kutambua neema iliyo juu yako, watu waanze kutambua upako uliye juu yako,
watu waanze kutambua kibali ambacho uko nacho kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wale waliokudharau na kukutandika wakatambue
mamlaka uliye naye katika ufalme wa Mungu. Let them acknowledge. Bwana asifiwe sana. Maana hatutangojea tuende tufufuke kama Yesu. We must proclaim now. Bwana asifiwe sana. Hatutangojea tuende na turudi. Tutaitekeleza sasa na tutaipokea sasa. Bwana asifiwe sana.
Ya kwamba kile ambacho tunachokitenda tunaenda kukitekeleza na kukipokea leo. Hatutatembea
katika umateka na katika njia za umateka. Hapana. We must arise and position ourselves in the point of glory. Bwana asifiwe sana. Na wale waliokudharau wakija njia ya kwako wasaidie. Wale waliokudharau wakipita njia ya kwako, wape maji wakunywe na uwape chakula. Bwana asifiwe sana.
Wale waliokulaani na wale waliokupiga
vita wakipita njia ya kwako wabariki. Hapo ndio najua wapendwa hawapendi. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio najua wapendwa hawapendi, wanataka hata yeye asikie hivyo vile alisikia wakati alikuwa anamfanyia. Biblia inasema Yesu akatuambia tuwatendee mema wanaotutendea mabaya, tuwabariki wanaotulaani. Oh my Father, tuwape chakula waliotutesa. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo iko na wachache. Wacha hata washirika, hata wachungaji. Hey, inafika mahali unakuta unasikia si anaanza anakwambia hapana, alijifanya mjuaji. Alijifanya.
Why? Because that is how but the Bible is commanding us. The Bible is telling us that we give food. Tuwabariki, tuwapokee.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata watu wawili watatu hapo, hata watu wawili wakozana, utakuta hata mtu kupea mwingine kikombe ya maji ni ngumu. Anasikia hapana, sita huyu mtu anajifanyanga mjuaji, anaonanga alikuwa anaona hata ingia katika shida. Si sasa unaona.
Sivyo ndivyo tulivyo. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo tulivyo. Tunavyopata, unakuta mtu alikudharau, unapata mtu alikudunisha. Anapopitia katika tatizo, unaanza kusema Mungu amempiga. Sasa ni Mungu wako anampiga, sio Mungu. Sio Mungu wako anampiga. Unastahili mtu huyu umtendee mema. Bwana asifiwe sana. Ili akatambue Mungu aliye ndani yako. Maana unaposema ni Mungu wangu anampiga, sasa utaenda kumuonyesha upendo wa Mungu aje? How will you show the love of God? Bwana asifiwe sana.
Maana baadhi ya vitu hizi ziko siri na ziko fiche, na tunapopita katika vita hizi twahitajika
tukawe na ufahamu wa juu ya kwamba tunapopitishwa katika vita, tunapopitishwa katika moto, unasema moto ilikuwa ni sehemu yetu kule mbinguni. Hivyo tutaenda kusherehekea, tutafanywa upya katika utendakazi.
Nilikuwa ninajua mapito haya, lakini Bwana amenisaidia. Nilikuwa ninapitia njia hii, lakini Bwana amenisaidia. Nilipitia madharau haya,
ndio nikaweza kusaidia wengine wanaopitishwa katika madharau. Hukupitishwa ndio ulipishe watu. Get it right. Bwana asifiwe sana.
Wakati unapopigwa katika safari, haupigwi ndio kuja kupiga wengine, unapigwa ndio uandaliwe kuja
kusaidia wengine wakipigwa. Unawaambia wapendwa, hapana, we are just moving, we are overcoming in the name of Jesus Christ.
Si ya kwamba wakianza kupigwa unashangilia, si ya kwamba wakianza kupigwa unapiga makofi. Hapana, yahitajika watu wanapoingia katika upeo ule,
nawe ukaanza kuwasaidia kuondoka katika matatizo yao. Hivyo ndivyo Yesu Kristo alipotujia tukuje kufanya. Lakini katika maisha tuliyoko leo, watu wanatazama na kuona,
wanapotembea, wanaposhiriki,
wakati mtu aliyekukanyangia na aliyekulemea anapoingia katika matatizo,
unapata ndio unafurahia
na ndio unasema at least wacha asikie hivyo. Bwana asifiwe sana. Na ni nyakati mingi, ni nyakati mingi labda tumesema hivyo, ni nyakati mingi imetokea kwetu hivyo. Unakuta ninasema at least wacha asikie nini, wacha asikie hivyo, hata mimi nilitaka hivyo. Bwana asifiwe sana.
Ndio asikie vile nilisikia. Yako haikuwa ni kupitishwa ndio usikie. Ulikuwa unaandaliwa, ulikuwa unawekwa katika njia, ulikuwa unawekwa katika taratibu, ndio watu watakapoingia na
kupitishwa hapo, uwasaidie waruke waende kwa wepesi,
uwasaidie waondoke katika majaribio zaidi, uwasaidie waondoke katika mapito magumu kwa wepesi.
Lakini wengi wetu badala ya kuwasaidia huwa tunasimama kando, ndiyo tuseme wacha Bwana naye anilipishie kizazi. Bwana hatakulipishia kizazi, Bwana alikupitisha. Bwana asifiwe sana.
Kwa nini ninakwambia Bwana anakuandaa? Yesu alipopitishwa katika mapigo na madharau na askari, akapelekwa mpaka msalabani,
akadharauliwa mpaka na mwizi.
Hakumalizia pale na hakusema ya mwizi imekwisha. Alienda kutengeneza njia, na hiyo akatutengenezea njia. Tunapoingia katika
majaribu tunamuita na anatusaidia, tunapita.
Alienda akatengeneza mwelekeo. Tunapoingia katika majaribio tunamulilia na anakuja kutusaidia. Nasi tumeitwa
tuwe kama Kristo. Bwana asifiwe sana.
Tumeitwa tuwe kama Yesu, ya kwamba vile alivyosimama na vile anavyosimama katika nafasi, akapelekwa msalabani na akafa ili nasi tuweze kupata uzima. Hatutastahili
kulipisha mauti kwa mauti, ama tuseme na wengine wakipitia kule tulikopitia wasikie hivyo. Tutahitajika kuwasaidia wapoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, jambo hili nimeliona likiwa ngumu, maana hata watu tunaohitaji, unapata mimi ama mtu Mtumishi wa Mungu kama mimi anahitajika kusaidia wapendwa wasimame, hata waweze kuhubiri, waweze kuwa na huduma na waweze kuwa na madhabahu
ambayo ni ya kutumikia Mungu. Wanakuwa na machungu,
wanakuwa na vikwazo. Kwa nini? Wanasema vile walivyofanya. We are taken back to the revenge. Bwana asifiwe sana.
Na hivyo kama kanisa twahitaji sasa tukaelewe kile ambacho
Bwana anatupitisha, anatupitisha ndio tukasaidie wengine wakapite kwa wepesi. Anakupitisha unapoona watu wanakudunisha, wanakosa kukutambua. Hawakosi kukutambua kwa sababu haustahili kutambulika. Wanakufundisha ndio ukiona watu wengine unawatambua. Haleluya. Unapokosa kutambuliwa, Mungu anakuandaa ndio ukiona watu wengine ukawatambue.
Wakati unapofinyiliwa, katika kufinyiliwa kwako
si ati unafanyiliwa,
unafundishwa ndio utakapoona watu wengine wakiwa wamefinyiliwa
ukaweze kusikia uchungu wa kufinyiliwa kwao. Are you getting it right? Bwana asifiwe sana.
Yaani unafinyiliwa, unapitishwa katika kufinyiliwa,
ndio utakapokuja kuona watenda kazi wa Bwana wengine
wakipitishwa katika kufinyiliwa kule,
ukasikie ule uchungu na uwasaidie kuondoka katika ile hali. Oh my Father, may you help us to understand this today, because this is so deep to us.
Ya kwamba tunapopita katika matatizo twapitishwa, si ya kwamba tuhangaike na tuteseke, bali twaandaliwa ndio
tukasaidie wengine walio katika matatizo yale,
ya kwamba tukaweze kuelewa kile ambacho ulichotengeneza ilikuwa ni njia ya watu kupita, nasi twahitajika
tukawe njia ya wengine kupitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya kwamba Yesu akawa njia ya kutupeleka mbinguni kwa Mungu Baba, nasi twahitaji kuwa njia ya kuwapeleka watu kwa Kristo.
Are you getting this revelation? Ama sasa nitahubiri aje ndio mshike? Yaani Yesu akawa njia ndio atupeleke kwa Baba,
na akatuacha, na kwa sababu mapito aliyoyapita ni njia alikuwa anatuonyesha ya kwamba kufinyiliwa walivyofinyiliwa, ndiyo tukiona watu waliye katika kufinyiliwa kule, waliye katika kufinyiliwa kwenye tulipitia, tukaweze
kuwasaidia wakatoke katika kufinyiliwa kule. He was making a way for us. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ingekuwa Yesu anatembea kama mwanadamu
na apitie yale mapigo, angependa wengine wapitie, wapigwe ndio wasikie vile amesikia. Na hivyo ndivyo tulivyo,
ya kwamba tunapopitia katika machungu, we want others to pass through
same pains ndio wasikie vile tulivyosikia.
Kama tulipitishwa katika kilio na machozi,
tunataka ukipitishwa katika kilio na machozi, badala ya kutusaidia tutoke katika kilio na machozi, unasema wacha apitie hata yeye asikie. Sasa hujasaidia. Sasa hujakuwa mwanafunzi wa Yesu. Maana mwanafunzi wa Yesu ni
unapopitia
unatengeneza njia mwingine asikuje kupitia. Bwana asifiwe sana. In fact, ule ugumu na mateso na kufinyiliwa nimepitia katika huduma, siwezi kubali mtoto wa huduma wapitie hiyo njia. Afadhali niuze chenye niko nacho nipeane. Sasa tuhangaike tukiwa hakuna mtu ako na kitu. Sasa tubaki hivyo. Ndio sasa nikikwambia ndugu niko mbele, kuja nyuma. Tunapita. Bwana asifiwe sana.
That we cannot let the same pain.
If I paid the cost, kwa nini na wewe ulipe gharama? Bwana asifiwe sana.
Kama nimelipa gharama, kwa nini na wewe uende ukalipe gharama tena?
Lakini sababu huko nyuma kunakaa mtu anakwambia pita ndio ujue, ndio ukielezewa ukuje kuelezea wengine. Haiko hivyo. Kama nimelipa gharama, why should you pay? Kama nimenunua chupa ya maji nikalete hapa, kwa nini sasa urudie kununua? Si labda uchukue ukunywe, sababu uko nyumbani. Haleluya.
Ya kwamba matatizo tunaopitia twapitishwa ndio tukasaidie wengine wasipitie mahali pale, tunapitishwa ndio tukapate ufahamu. Lakini wengi wetu tumekatalia pale pa nyuma, tunataka watu wapitie kama sisi ndio wajue vile kitu ilivyo ngumu, ndio wajue vile huduma ilivyo ngumu, ndio wajue vile watu wanavyojitolea. I tell you, we cannot move that way. We have to arise and go to a new level. Bwana Yesu asifiwe sana. Mateso tumepitishwa, dharau imekuwa mingi, mateso yamekuwa mengi. Tunataka watu wafanane na sisi, tunataka watu wawe kama sisi, tunataka wapitie mahali tulipopitia. Hapana, nataka kusema leo, we are not going to pay what we get. Kile tulichopokezwa kitasaidia wengine kufikia upeo ulio bora. Kama ulienda ukapata kazi kwa kampuni, hata kama ulipitia mlango wa nyuma, make sure umeingiza mtu kwa straight na usimupitishe mlango wa nyuma. That is to help ile tatizo uliyopitia mtu mwingine asifanye nini? Asipitie. Bwana asifiwe sana. Kama umeenda ukapata mafanikio, usiambie mtu kwanza struggle ndio ujue. Nilisikia jamaa mwingine akiniambia kwanza, my friend, wewe teseka kwanza upate discipline ya pesa, ndio ukipata utajua jinsi ya kutunza. Sasa hiyo kasikia uchungu, anajua sana. Hadi ananiambia kwanza niteseke ndio nipate discipline ya nini? Nikashindwa. Sasa mimi nilianza kujipeleleza siku hiyo, nikauliza, na kwani sikuangi na discipline? Unajua sasa kuna kitu utaambiwa uanze kujichunguza. Nikaanza kuangalia, kwani sikuangi na discipline? Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kile ambacho unachopitishwa, wapitishwa ndio mtoto wako na yule aliye nyuma yako asikuje kupitia pale, na akifika pale uweze kumnyoshia mkono, umuinue kwa mwepesi ili aweze kupita. Maana ukimsaidia kupita, naye atakuja kukuwa msaada kwa mwingine kwa majira ya mapito yake. Bwana asifiwe sana. Tumepanda chuki, tumepanda dharau, tumepanda vita katikati ya watu, si kwa sababu tunataka vita, tumepanda kwa sababu tunataka tupate sisi wenyewe, tupokee sisi wenyewe, na tuwe na baraka sisi wenyewe, na tuinuliwe sisi wenyewe, na basi tukose kufikia. Wateule wa Bwana, let us arise and work in the same face and the same move that the Lord has made for us. Wapendwa, yale uliyoyapitia usikubali uone mtu akipitia pale na umwachilie, msaidie apite. Bwana asifiwe sana. Yesu akawa njia, akapitishwa msalaba. Hatuendagi msalabani. Bwana asifiwe sana. Hatuendagi kusulubiwa, lakini tumeokoka. Ya hatupigani viboko na tunasherehekea nguvu za Mungu. Tunasema uwepo wa Mungu shuka na uponye watu, unaona watu wanapona. Tunasema uwepo wa Mungu shuka na uinue mioyo iliyoshushika, unaona Mungu anashuka anainua. Hatukulipa gharama, Yesu alilipa na akatupea, ndio na sisi tufanye nini? Tuende kwa wepesi. Why don't we make this ministry? Why don't we make this gospel? Why don't we make this place to be a place of connection? Bwana asifiwe sana. Ili hatima tunaopitia ikakuwe ni kwa wepesi. Bwana asifiwe sana. Ninajua hata katika familia tulizotoka kuna matatizo mengi, maana kila mtu akiulizwa anataka kila mtu apitie uchungu ndio ajue. Hata asemi ni ndugu yake, hakuna cha ndugu. Si nilipitia hapa nikahangaikia hapa, hata wao wacha wapitie kwanza wahangaike, ndio wakiambiwa tunza hii kitu wawe na mbongo. Mbongo si mbongo, unawa expose to more pains. Maana labda Mungu alijua kidonda hicho kikipita katika maisha yako kitakuwa ni kwa wepesi kupona, lakini kwake kikiingia, huenda ndio kidonda kitakachomuua. Bwana asifiwe sana.
Kuna kidonda kitaingia maishani mwako, kiwe kinaweza pona, na kikiingia kwa maisha ya mwingine anaisha, maneno yake yanapotoka. Na saa hiyo unabaki pale ukisema Bwana asifiwe. Haujui kama uliua na ukamaliza, haujui kama kuna mtu aliondoka kwa sababu yako, haujui ya kwamba kuna maisha ambayo ungesaidia yafanikiwe, lakini uliyakanyagia. Haujui ya kwamba kuna mtu ambaye ungekuwa mlango wake ndio Paulo, lakini ulifunga mlango. Can we agree today to open our doors that we may help? Kwa matatizo tuliyepitia, hatutaona mtu akipita pale na tubakie tu abakie akiteseka. We will give him a way to break through and to move out, and God will bless us. Tusimame.